Kuna umuhimu wa kujiridhisha ya kwamba unachokifanya ni kweli Mungu ndo anataka ufanye hivyo. Kaa chini tafakari. Bwana apewe sifa. Kaa chini tafakari. Je, katika kazi yako unamwakilisha Mungu au unajihangaisha? Una uwezo wa kuja madhabahuni ukamdai Mungu, ukamwambia Mungu, mbona umeniacha? Kwa sababu wewe unakimbizana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hata muda wa kusali upati, hata muda wa kwenda kanisani upati, hata kale kamuda kako kakwaya hupati tena. Na uhakikishieni, mtu ambaye umefikia kiwango cha kuhangaika na ratiba zako na Mungu zimepotea, mambo yako sio mazuri kweli. Jitafakari, lazima utakuta madeni yanaanza kuandama. Kuona wasi, tunza nafasi ya Mungu kwanza. Wewe umezaliwa tangu mtoto mdogo, ni mtu wa kanisani, au unaimba kwaya, ni mzee wa kanisa, ni mwalimu wa Sunday school. Ulikuwa unakujaga unaangalia maua na nini na nini. Kuna kitu kwa unafanya kwa Bwana. Sasa hivi unakimbizana Juma, hata mchungaji akihubiri wewe ni Mungu wangu. Roho Mtakatifu atusaidie. Nasikia huku rohoni kitu kinaniambia tuombe Mungu atuvue roho ya mahangaiko. Tuna watu wanateswa sasa hivi na roho ya mahangaiko. Hata hapa uko hivi lakini uko kichwani unahangaika. Oh, we, jamani sasa. Yaani unawaza tu hata ibada iishe. Wewe ushakuwa mtu wa mahangaiko, yaani unaga utulivu. Wenge mwanzo mwisho wewe ni wenge tu. Ukija kwaya wewe ndio wa kwanza, mwalimu muda, muda. Yaani kila mahali wewe ni kero. Hata kula chakula kilichopoa huwezi. Ukifika mchana unalalamika, imani mdomo umechubuka, chai imechubua asubuhi. Mwambie mwenzako tuliza mtori, nyama ziko chini. Ndugu zangu, sijawahi kuona matokeo mazuri kwenye mahangaiko. Utagombana na kila mtu,